Shalom. Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale unaponisikia. Natumaini siku yako imeenda salama. Naomba dakika zako chache tu nisikilize nachotaka kuongea siku ya leo. Na Mungu akubariki sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga na channel hii, naomba please usubscribe, share, like, endelea kusikiliza video zingine, channel zingine, video zingine za channel hii, na Mungu akubariki sana. Yes. So nataka niongee vitu vichache. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa wakati huu na saa hii ambao ninaenda kusema na watu wako. E Bwana, ninaomba uwepo wako uwepo katikati yetu, ukitenda sawa sawa na mapenzi yako. Nakushukuru na kupa sifa na utukufu kwa kuwa ni mwaminifu na unanisikia pale ninapoomba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Amina. Mungu akubariki sana wewe unayeangalia mpaka sasa hivi. Naomba unipe dakika zako chache sana. Sasa leo nataka niongee na familia yangu, familia ya waonaji. Mtu yote ambaye unatumiwa na Mungu katika eneo la kuona. Wewe unaweza kuwa muonaji wa maisha yako, kwa hiyo ni wewe. Ushaanza kumwaza mtu mwingine. Sio lazima unashika mic yao na nini, hapana. Wewe unayeniangalia ambaye ni muonaji wa maisha yako. Au labda tu imefika kipindi ambao kwa pia umekuwa muonaji kutumiwa katika maisha ya watu wengine, lakini wewe ni wa kwanza, wewe ni muonaji wa maisha yako. Sawa? Kwa hiyo naomba kuongea na wewe unayenitazama. Leo nataka to have a real talk. Yaani tuongee maongezi ambayo ni ya kweli, ni reality. So leo nitaongea kirafiki na nyinyi, kirafiki sana. Nataka niongee vitu ambavyo ni vya uhalisia. Kwa hiyo mambo ambayo yanaweza kuharibu moyo wa muonaji, lakini sio tu moyo, jicho la muonaji. Tumeambiwa agizo, linda moyo, umeona? Lakini mbali na hivyo, wewe muonaji, jicho lako unatakiwa ulilinde sana. Kwa hiyo jicho lako pia linaweza ikawa affected na hivi vitu ambavyo nitaenda kuviongea. Kwa hiyo nikimaanisha unaishi ukijua kwamba zipo sumu ambazo zinaweza zikakuathiri, zikakuua, zikakuangusha, hazikuachi salama. Ndio hivi vitu ninavyoenda kuviongea sasa hivi. Kwa hiyo nikisema nakuja kuongea reality, yani ule uhalisia kabisa. Hivi vitu nitakavyoenda kuongea hapa sasa hivi ndivyo vinavyoharibu. Kwa hiyo naomba uvisikie kwa makini sana. Naongea pia vitu ambavyo mimi binafsi ambavyo nimevi experience, nimeona athari zake. Nimeona yani hakuna afadhali wowote. Hizi ni sumu. Unaweza ukawa a pastor, lakini Mungu anakutumia kwenye uonaji pia. Unaweza ukawa apostle, unaweza ukawa mwinjilisti, mwalimu, lakini Mungu pia anakutumia katika eneo la uonaji pia. Unaweza ukawa mwimbaji, muombaji, mshauri, kwenye maeneo mbalimbali yani upo. Lakini kwenye uonaji pia Mungu anakutumia. Sawa. Kwa hiyo ninavyotaja hizi, hata wewe muonaji wa maisha yako, Mungu anakutumia kuona vitu kwa ajili ya maisha yako. Pia ile neno lako. Hivi vitu ni sumu kwako. Vikisha kuingia hiyo sumu, Hata wewe unaweza ukawa kithibiti, yani wewe ndio unaweza kuwa mtu wa kwanza kunithibitishia. Ukitulia ukawaza ukaona vitu hivi kweli, baada ya kufanya hivi vitu nini kilitokea? Kweli wewe ndio unaweza kuwa mtu wa kwanza kunithibitishia kwamba haya yanayoongea Grace ni kweli, ni sumu. Hivi vitu ndivyo vitakavyofanya jicho lako lije na giza, usione wala tunakuandikia tu RIP jicho. It's not a joke. Ndio maana nimesema mimi leo naongea kirafiki sana, kwa sababu wote tunataka neno ambalo litakayotuokoa, litatuvusha. Sinivushe mimi tu, livushe na nyinyi nyote. So kuwa mwonaji niseme it's a bit challenging, very very. Yaani unatakiwa uishi maisha ambayo sio yako. Kila kitu unapangiwa. Kila kitu unapangiwa. Yaani kuna Supreme God ambaye anakupangia, especially once you are called for others. Kwa hiyo it's not that simple. Kwa sababu kama ingekuwa ni simple, mbona ningeweza mimi mwenyewe kwa nguvu zangu? Kama ingekuwa ni simple, mbona mimi ningeweza mwenyewe kwa nguvu zangu? Lakini nimefika, kuna eneo nimefika siwezi mwenyewe, yani mwenyewe siwezi. Yani ni Mungu anaingilia kati. Sio, unaelewa? Baba Mungu anataka wote tukamilishwe, yani tufike katika viwango vya Kristo. Baba Mungu is the only one who is perfect. Lakini anaomba sisi tukamilishwe kwenye viwango vya Kristo. Na ukija katika viwango vya Kristo, viko katika dimension mbalimbali. Katika maeneo kama mkombozi, katika maeneo kama minister, katika maeneo kama mpaka mafuta, the anointed one, ehe. Lakini kuna viwango ambavyo vilimfikia yeye Yesu kuwa Mungu. Hivyo viwango mwanadamu hatakuja kuvifikia. Ni matamanio yake sisi tukamilishwe kufikia katika viwango vya Kristo. Lakini kuna sekta ambayo utakuja na Bible verses, oh, sisi ni Mungu, 1 2 3, sawa, na kuelewa. It is so true. We are gods. We are gods. We are gods. Sawa, sawa. Lakini let's go to the depth of this matter. The perfectionist, yani yule perfect ni sifa. Being perfect ni sifa ambayo anayecarry ni Mungu pekee. That's why kuna mahali imeandikwa kwamba yeye ndio anayetu perfect sisi. So nani ni perfectionist hapa? Hapa ni moja tu, ni mwendo wa kuongea perfect perfect tu hapa. Yeye ndo anatukamilisha. Nani ambaye ni mkamilifu zaidi yake? Hakuna. Hiyo ndo point yangu. Sawa, tunakamilishwa katika ukamilifu wa Mungu. Kuna Bible verse imesema katika ukamilifu wa Mungu. Kwa Mungu ana ukamilifu. Ameweka hizi ndo standards za ukamilifu ambavyo amesema hivi ndo ukamilifu. Mwanadamu anatakiwa afikie katika ukamilifu. Mimi nitamkamilisha afikie katika viwango hivi. Lakini no one is perfect like him. Unaelewa? Ndivyo viwango ambavyo Kristo alifikia. Sasa tunaongea hivi vitu, lengo ni kwamba sisi hatuwezi, kama nilivyoongea hapo, waonaji. Ni kweli Grace kama Grace hawezi peke yake bila Mungu. Siwezi bila kuwa na msaidizi, Roho Mtakatifu. So Ni kweli nikikwambia on my own kuwa mwonaji, yani nitakudanganya. Ila pamoja na Kristo, it is possible and it is easy. With Jesus, with the help of Holy Spirit, it is easy. Ndio maana tunapewa maneno kama haya yatufikishe mahali, yatuongoze mahali. So, tupo katika mchakato wa kukamilishwa katika viwango vya Kristo ili tuendelee na safari hii. Sasa nitaongelea kuhusiana na mambo hayo ambayo yanaweza yakaharibu jicho lako na moyo wa mwonaji. Jambo la kwanza, hasira. Hasira. Mwonaji, nisikilize kwa makini. Hasira itaharibu jicho lako. Itaharibu moyo wako, itaharibu jicho lako. Hasira itafungua mlango wa uharibifu. Hilo jicho likitaka kuona litaona. Hata kama ikijaribu kuona itaona machenga. Hata kama likiwa perfect kivipi, kuna mahali tu utakuwa umekwama. Kuna mahali. Hatukatazwi kuwa na hasira, lakini hasira inaweza ikakupelekea wewe kutenda dhambi. Jinsi tuliambiwa sasa kwamba hasira isikupelekee wewe kutenda dhambi. Kuwa na hasira ndio, lakini isikupelekee wewe kutenda dhambi. Na kabla haujaenda kulala, kabla kujakuchwa au jua halijazama, hakikisha umeweka sawa vitu. Usilale na hasira. Yote hayo ni maagizo. Kibinadamu tunakuwa tunasahau, kibinadamu tunakuwa tunaenda ndivyo sivyo. Lakini kama mwonaji wewe, haya mambo yanatakiwa yawe yamekaa kichwani. Na Roho Mtakatifu akusaidie, unakumbuka mara pale ambapo hasira inataka kukuvamia. Tafadhali, umekuwa na hasira, umekuwa na nini? Watu ndio wapo wanaudhi, vipo vitu vinakuudhi. Yaani hiyo kitu huwezi kuzuia, labda utafute dunia yako mwenyewe uishi huko. Lakini hayo mambo tunapitia katika kila maeneo, makanisani, manini, sehemu za uongozi, sehemu za makazini huko, barabarani, kila mahali. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, makini, makini sana kwamba pale ambapo unaona vitu jitahidi, kwa sababu ukiwa nayo hiyo sana inaweza ikakupelekea kutenda dhambi. Inaweza ikakupelekea, nielewe, inaweza ikakupelekea. Kwa hiyo kuwa makini. Nime experience hiyo na nimepata tu matokeo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo naomba isikupate na hiyo wewe. Ndio maana na share haya mambo na familia yangu. Mungu akusaidie. Namba 2, natumaini utakuwa unaandika sehemu. Itakusaidia, trust me. Namba 2, hofu. Hofu jamani inaua jicho la mwonaji. Hofu inaua jicho la mwonaji. Wewe unaweza kuwa mwonaji. Cha kwanza nitaanza hofu tu za kawaida. Wewe unaweza kuwa jicho la mwonaji, afu una hofu kwenda kumwambia mtu 1 2 3. Yaani hiyo ni, yani jamani, Mungu anakutumia kwenye eneo la uonaji. Afu wewe una hofu kwamba nikienda kumwambia hivi itakuwaje? Nikienda kumwambia kama sio kweli. Sasa afu bado unataka Mungu aendelee kukutrust. Yaani aendelee kukuonyesha tena vikubwa vikubwa. Sasa hivyo vikubwa utavifanyaje? Kama hivyo vidogo tu vya kumwambia, unamfuata unamwambia Bwana wewe 1 2 3. Kama hivyo tu wewe mwenyewe una hofu. Ambao nitaingizia namba 3, uoga. Humo humo ndani. Hofu na uoga. Hiyo namba 3 hiyo. Zote mbili nitaziongelea wakati mmoja. Na hofu na uoga itakuwaje? Huyu atanionaje? Atanionaje? Na bado namuomba Mungu akupandishe katika viwango vipi hivyo Binti au kijana au nani? Okay. Ndio kuongea sana vijana, lakini leo naongea na wote, baba, babu, bibi, mama. Viwango vipi hivyo unavyoviombea? Akati hata hayo Mungu anaokuonyesha wewe uchukui hatua. Una uoga, una hofu, sasa itakuwaje? Watanichukuliaje? Yule atanichukuliaje? Ataona kama mimi labda nataka kuvunja nini? Hayo sio ya kwako. Nenda ukafanye unachotakiwa kwenda kufanya. Umeona, umeambiwa uchukue hatua, chukua. Zingine sio za kumfuata mtu, zingine za wewe tu kuomba, wengine labda kunini. Yaani uoga. Lakini pia hakikisha hekima iwe pamoja na wewe. Unaweza ukawa too confident ukaja usipokuwa utembea na hekima unavuruga sasa. Yaani ndio mpaka utasema sasa ndo nini? Watakuwa na haki ya kuku nini? Ya kukusema au ya kusema kwamba wewe sio muonaji au wewe sio. Of course unaweza kuwa na haki yani kukuambia tu bwana, mbona unasema vibaya, ukafanya uharibifu kweli. Kwa hiyo confidence ambayo unakuwa nayo, angalia, ambatanisha na hekima. Hekima ni namna vile ambavyo Mungu anatenda au anafanya. Ni kufanya vile Mungu anafanya, ndiyo hekima. Hekima ni kufanya au kutenda vile Mungu anafanya au anatenda. So, kwa hiyo uoga sio tu kwenye maeneo hayo. Uoga kwenye hata wewe maisha yako mwenyewe. Unaweza kuwa na hofu na uoga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo angalia, kuwa makini. Pia naye Mungu anakupima, anakuangalia na yeye mwenyewe. Itakuwaje, itakuwaje. Maana niseme ile hali ya kwamba waonaji mnatumiwa pia katika kukutana na watu, kukutana na situations za watu. Mnatumiwa kukutana na watu mbalimbali, kukutana na hivyo watu wamepitia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo muonaji, kuna namna fulani utatumiwa sana kwenye eneo la ushauri, kwa sababu unaletewa kesi za watu kwako. Kwa hiyo inabidi either waombe au uwafuate uwaambie 1 2 3. Sasa utawaambia baada ya kumwambia nimeona hichi, nimeona hichi. Ehe. Kwa hiyo sasa kama umeona nini sasa, nipe solution. Nipe mwafaka kwa nini umekuja kuniambia kwamba umeona 1 2 3. So you have to have something to tell them baada ya wewe kuwaambia kwamba nimeona kitu fulani. Kwa kuna namna ambavyo mwonaji anaweza kutumia kwenye eneo la ushauri sana. Kwa hiyo inakubidi vitu kama hofu, uoga, nini uviondoe. Lakini pia Mungu sangeweza kukupima kwenye maeneo mbalimbali, aone je wewe ni mtu uko kwenye maeneo hayo, yani ni vipi? Una hofu, una uoga sana, una nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakubidi uishi kama askari. Yaani uishi kwamba ni hivi, he, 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 kushoto kulia, kushoto kulia, he, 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 kushoto kulia. Kuna namna tu yani unaona watu wanaishi tu, wengine kielezwa yani namna watu ambavyo wanadamu tunaishi unaweza ukashangaa sana. Unaweza ukashangaa sana. Na ukuta tu mtu kama hivi umerelax zako, lakini light ningekwambia ninaishije au nina survive vipi, na survive vipi. Unaweza ukasema sasa sijui uogopi au una hofu, yani ila amani ulionayo na namna ambavyo mtu unaendelea kupiga kazi tu ya Mungu haielezeki. Lakini pia Mungu anakuwa anakutazama, unaona? Anakutazama yeye 1 2 3. Kwa hiyo kuna namna jicho lako, maisha yako nini, mpatie tu Yesu, mpatie tu. Yaani anataka wewe ukae kama sijui nini sasa hapo. Ukae kama nini? Bembee tu yani, uelee juu. Sio wewe una uoga wala hofu. Okay, namba 4 ni mashaka. Una mashaka, na mashaka sana. I guess ni kama vinalandana lakini viko tofauti. Una mashaka na vitu. Una mashaka kama Mungu atatenda. Una mashaka kama wewe ni wa Mungu. Una mashaka yani wewe hata Mungu mwenyewe una mashaka naye. Hata wewe mwenyewe una mashaka kama wewe ni mtumishi wa Mungu.
Una mashaka hata kama una jicho la kuona. Yaani wewe una mashaka mashaka tu yamekujaa. Ni kitu ambacho kinaweza karibu jicho lako kwa haraka. Niamini mimi. Usiwe na mashaka. Kuna kipindi katika uonaji wangu nilikuwa na mashaka, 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 mashaka sana. Hadi nafika unaweza ukampa mashaka Mungu, lakini ndo huko sasa unaelekea katika kumtenda dhambi Mungu. Kwa hiyo mashaka kwa muonaji hayaruhusiwi jamani. Unataka kuua jicho lako ndio hivyo. Ndio maana nimekwambia kuwa muonaji yaani sio kitu ambacho unatakiwa ufurahie uchekelee. Mimi sijui kwa nini watu wanaomba hayo mambo. Unatakiwa ulie. Yaani sio kucheka, unatakiwa ulie. Kwa hiyo hiyo namba 4. Namba 5, kushikamana na vitu vya dunia hii jamani. Vitu vya dunia hii vikupite. Na uamue kweli vikupite. Uking'ang'ania vitu vya dunia hii, kushikamana na dunia hii, namna vitu vinavyoenda na wewe unataka uende, muonaji, jicho lako naliweka katika eneo la hatari. Jicho lako naliweka katika eneo la hatari sana. Maana haviwezi kuchangamana hivyo vitu. Giza na nuru. Jicho lako ndio taa inayokumulika wewe. Ni sehemu gani unaenda? Njia gani unapita? Huku wapi, huku wapi, huku wapi? Likijaa giza, jicho lako likijaa giza, usitamani. Yaani usitamani, ni mapigo, yani ni. Kwa hiyo muonaji, unatakiwa usiambatane na mambo ya dunia hii. Uamue kweli uweke pembeni. Nikisema hivi, it is out also of experience. Kuna namna nilikuwa duniani, sawa? Yaani ni bora hata usiende. Ila kwa sababu ukishakuwa hapo duniani, kutoka huko sasa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuua vitu vyako kidogo kidogo, anaviua, anaviua, anaviua. Lakini pia anakupa uchaguzi. Wewe kuchagua kama uko tayari kweli kuviua au vipi. Ukimpa nafasi anaviua. Usipompa nafasi na yeye anakuacha. Na yeye anakuacha. Ila atakugongea. Lazima atakugongea hodi. Nipe nafasi. Ukimpa nafasi anakuokoa. Ila kuambatana na ulimwengu huu au vitu vya dunia hii, niamini mimi, na kuto kumsikiliza Mungu anachokitaka, niamini mimi, jicho lako unaliharibu. Dunia imejaa giza. Ndio maana tuliitwa sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Kwamba Baba Mungu alijua dunia imejaa giza. Sasa unaambatanaje na giza? Utegemee jicho kuona? Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo hiyo ni ya ngapi? Sio ya 6. Ya 7. Ya 7, shina la uchungu. Hey. Shina la uchungu ni acid. Kwa, yani ni, hii ni acid Kwa macho ya mwonaji. Hii ni asidi. Unajua asidi ilivyo haraka ikimwagiwa hapo, yani inakuwa issue. Shina la uchungu. Jamani, hiyo ni sumu, sumu kali kwa mwonaji. Ndio maana adui anatumia uchungu, shina la uchungu anatumia sana, kwa sababu kama akikukosa sehemu nyingine, kama wewe sio kwanza mwasherati au mzinzi, yani hiyo namba moja ambayo inaweza ikakushusha, inaweza ikablock hilo jicho lako, yani ikawa ni matatizo. Kama wewe uko vizuri kwenye hilo eneo, akikukosa hapo kwenye uzinzi sijui nini uasherati, atakuja kwenye your weakest point nyingine ambayo inacheza na moyo wako, inacheza na hisia zako. Maana ana sehemu ambayo anahitaji nafsi yako. Kwa hiyo hapo kwenye nafsi, kwenye nafsi, kwenye mwili, hapo atajaribu, yani atajaribu kuna namna fulani ili roho yako ambako anaketi Roho wa Mungu asizungumze na wewe. Na hata kama akizungumza na wewe usijue chochote, yani usikumbuke, kwa sababu kuliko jaa kwenye nafsi na huko kwenye mwili kumejaa uchungu. Hauwezi kupata taarifa kutoka kwenye roho, eneo la roho ambao Roho wa Mungu anasema na wewe moja kwa moja. Sasa anakutana na uchungu, block, unaonaje? Kwa hiyo adui anapenda sana sehemu ya uchungu. Kuwa makini. Uchungu. After anakitaka kuku attack, anakuattack pale pale. Yaani kama umechoma hapa na nini sijui na pini, afu anakuchoma tena hapo hapo, chu. Afu anakungojea tena anakuchoma chu, chu. Sasa hayo maumivu. Kwa hiyo shina la uchungu ni asidi kubwa, ni sumu kubwa kwa jicho la muonaji. Kama upo hapo, mwambie Roho Mtakatifu, toa hilo shina la uchungu, liondoe lote ambalo nadhani nimelisahau, au labda lipo, au labda silijui, labda mpaka matukio yatokee ndo ukumbuke, kumbe kuna kitu hivi bado kipo. Mwambie Baba, toa, toa kila kitu. Mwambie Baba, remove, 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 remove. Toa vyote. Ni uchungu, ni uoga, ni hasira, ni nini, chochote kile ambacho my past kimenishikilia kwa namna yoyote, ambao adui anataka kuitumia the same thing all over, the same thing all over, kunirudisha nyuma, jicho langu lisione. Bwana, simama siku ya leo kwa ajili yangu, sina kimbilio lingine. Simama kwa ajili yangu. Naomba uanze kuomba sasa hivi. Mwambie Baba, simama kwa ajili yangu. Ondoa wewe uchungu wote. Ni jambo, ni manini yote, yaondoe. Yanafanya jicho langu nisione, yanafanya mimi nisikuone, yanafanya nisipate taarifa. Baba, sitaki nikukose, nataka nikamilishwe katika viwango vya Kristo sasa. Ifike katika hiyo hali. Baba, naomba unisafishe. Ondoa kila kitu, makando kando yoyote. Mwambie Baba, ondoa, ondoa, ondoa. Chochote kile ambacho kinanifanya jicho langu lisione, ondoa, ondoa ndani yangu. Chochote ambacho mimi ninakukosea na kutenda dhambi, nafanya yote, hata hivi ambavyo naona ni dhaifu kwangu, Baba, ninaomba ondoa, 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 ondoa vyote katika jina la Yesu Kristo. Ondoa vyote katika jina la Yesu Kristo. Ni zama za kale, ni watu, ni mimi mwenyewe, ni nini, ni maeneo ya shuleni, ni nyumbani, ni wazazi, ni marafiki, ni ndoa, ni namna yoyote ile, mahusiano. Mwambie Baba toa, mwambie Baba toa, toa, toa. Ujae wewe, ujae tabia zako, Ujae mwongozo wako, ujae nuru. Ondoa giza ndani yangu, ondoa giza ndani yangu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoa, ondoa, nisafishe. Na nimekukosea kweli, nimekuta sioni, kumbe ni mimi sababisho mwenyewe ninayesababisha nisione, ninayesababisha mlango wa adui kuja kuni attack nisiendelee na kazi yako. Mwambie Baba, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba uondoe yote mashina uchungu yote, ondoa, nifanye kuwa mpya. Make me a new person, make me a new seer, make me a new servant of God that will stand by you, that will stand firm in the name of Jesus. Nifanye kuwa mtu mpya leo, nifanye kuwa mtu mpya Baba, nitakaye kushuhudia ukuu wako, nitakayetembea na wewe katika eneo hili la uonaji, nitakayeona kile unachotaka mimi nione katika jina la Yesu Kristo. Nifanye mtu mpya leo, mwambie Baba, nifanye mtu mpya leo. Make me strong new again in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo nifanye kuwa mpya kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Nikamilishe kila siku katika viwango vya Kristo. Nifanye kuwa mpya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unanisikia napoomba. Asante Baba, ninaombea wote wanaoniangalia hapa Baba. Wasaidie. Lepra kashkata liamanda skobaya geda. Lepra kadeshka teleronta iskabaya. Malaika wa Bwana, pita katika kila moja moja anayeniangalia mahali hapa. Mguse, mguse, wasaidiwe katika kutoka kwenye vile ambavyo vitu vinawafunga. Wawe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka wawe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe adui unaishikilia vitu, unaishikilia pia jicho lao. Katika jina la Yesu Kristo ninaongea na wewe. Sikia sauti hii, sauti yenye mamlaka. Waachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja mmoja anayeniangalia, waachiliwe sasa mara hii katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Achia macho yao, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia nafsi zao, achia miili yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Damu ya Yesu ipenye katika kila maeneo, ikomboe, irehemu kila mahali katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Iwakomboe popote pale walipofungwa, popote pale ambapo hawaendi sawa, itengenezwe, iwatengeneze katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na Roho wako Mtakatifu atakuwa mwaminifu kwao kutembea nao katika kila maisha yao ya kila siku. E Bwana, na kutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwaminifu, na umenipa kibali hichi kwa ajili ya watu wako. Umenipa kibali hichi nifanye mapenzi yako. Ninakutukuza na kuinua kwa kuwa umeyafanya haya. Utukufu wote kurejee wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki sana wewe uliweza kuangalia mpaka mwisho huu. Natumaini utakuwa umejifunza kitu. Ukiwa na wakati wako utasoma. Tusoma Waebrania sura 12 mstari wa kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 15. Tutasoma pia na Methali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 19. Utasoma hayo. Hiyo ni ya kuongezea tu vile vitu ambavyo tumeongea. Utapata kujua vitu vingine vya kuongezea ambavyo vinaharibu jicho la mwonaji. Kaa mahali tafakari, kuwa na muda tafakari, na Baba Mungu apate kukuongoza katika maeneo yote ambayo unatembea na yeye, akuonyeshe hapa sio, hapa ndio, hili hapana, hili inakuwa, hili inakujenga, hili tutaongea mengi sana. Hii ni ndogo tu, leo nimeamua ni share na nyinyi sehemu. Iko sehemu, lakini ukijitahidi kwenye hivi vitu visiweze kukuharibia jicho, kuna namna ambavyo utatumiwa Utatumiwa sana sana katika kuona vitu vingi sana katika ufalme wake. Utatumiwa sana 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 kwa sababu utaita uwepo na utukufu wa Mungu kukaa pamoja na wewe. Kwa sababu haiwezekani vitu hivi vikakaa na wewe alafu utegemee utukufu wake ukae ndani yako. Hapana. Utukufu wa Mungu ni wa hatari sana. Utukufu wa Mungu ni wa hatari sana. Hauhitaji hata tone la dhambi. Kwa hiyo wewe kutembea katika mwenendo ulio sahihi na kuhakikisha hivi vitu havikunaniliu, havikudisturb, unaita utukufu wa Mungu kukaa ndani yako, kudumu ndani yako, uwepo wa Mungu kudumu ndani yako. Kwa hiyo kuna namna hata shifting inakuwa tofauti. Sawa, utakuwa unaendelea na uonaji kwa sehemu, lakini kuna namna utakuwa umeshushwa viwango. Kuna namna labda utakuwa umetolewa nje au umerudishwa nyuma ngazi tena. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuwa makini, ni vitu tu vya kuwa makini. Kwa hiyo yeah, that's all I can say. Huu ni mwanzo tu, natumaini tutaendelea kuzungumza, kufundishana, kuongea, kuwa na real talks kama hivi. Yeah. Please subscribe channel, like, comment, share na watu wapate kufahamu vitu kama hivi Bwana, ili Bwana Mungu apate kutukuzwa zaidi kwenye maisha yao. Kwa ni hayo tu, nawapenda sana waonaji na Mungu awabariki sana sana. Shalom.